Kusema kuhamana ni kwamba ni ndani ya nyumba moja, lakini ile wakati wa kulala au wakati wa kupumzika msiwe karibu, kwa maana kwamba mnaweza mkawa na vitanda viwili tofauti au mkawa na vyumba viwili tofauti. Tunaona kuna baadhi ya wengine wanaweza wakawa na wako kazini, lakini sasa baba anasafiri kikazi kwa ajili ya kupunguza ile kuwa karibu na mwenzake, ili kwamba amwachie mwenzake nafasi nzuri ya kulea mtoto.
Hii njia ya kuhamana ni nzuri kwa upande wangu mimi. Ni nzuri kwa sababu haina madhara kama njia zingine, iko vizuri.
Nilivyokuwa mjamzito, nilikuwa nakaa na mume wangu. Baada ya kujifungua, tulitengana kwa muda wa miezi 6. Nikaondoka nikaenda kijijini kwetu ili kuepusha kupata mimba nyingine mapema. Mimi niliona ni njia nzuri, inasaidia kwetu sisi wote wawili, na yalikuwa ni makubaliano yangu kati ya mimi na mume wangu. Tuliona tutumie hiyo njia kwa sababu tuliona njia nyingine zina athari. Kwa hiyo tukachagua hiyo njia, tukaona ndio njia salama kwetu wote.
Natamani sana kuwa na watoto wenye ambao wamekuwa vizuri kwa nafasi nzuri, ili kwamba kwanza niwe na nafasi nzuri ya kuwasomesha, lakini hali kadhalika mama pia arudishe afya yake, ajiandae tena kwa ajili ya kupokea mtoto mwingine.
Njia hii imenisaidia vizuri mpaka mtoto wangu ameweza kufikisha miaka 3. Ina maana nisingetumia njia hiyo tulivyoona sisi wenyewe, ningeweza kupata mimba nyingine mapema. Kwa sasa hivi naweza nikatafuta mtoto mwingine.
Lakini shida inakuja huo muda mtakaokubaliana kwamba kwangu mimi inawezekana ikawa sawa, kwa mwenzangu itakuwa sawa kwake. Maana mnaweza mkakubaliana na kama hivi hamshindi wote, kila mtu yuko tofauti, yani kila mtu yuko na mizunguko yake, kwamba yeye atakuwa sawa na hiyo njia, atakuwa mwaminifu. Kama ni mwaminifu, yani hapo wala hakuna shida. Njia iko safi kabisa, haina madhara.
Kutumia njia nyingine za kisasa kwangu mimi sipendelei sana, kwa sababu nimeshajaribu kuona baadhi ya watu wakipata matatizo mengi. Kwa mfano, siku hizi magonjwa ya kina mama yamekuwa ni mengi, lakini ukifuatilia mengi yanatokana na matumizi ya njia za uzazi wa mpango wa kisasa ambao umekuwa na athari kubwa, lakini ni ngumu sana mtu kutambua kama uko na athari kubwa.
Kina mama na baba wanakubaliana miaka 2 watengane na hawezi kutumia njia yoyote, hiyo bado sio njia nzuri. Itafika mahali tu baba atashindwa. Sisi wakina mama tunaweza kuvumilia, lakini akina baba sio rahisi kuvumilia. Kwa vyovyote vile lazima atatafuta njia nyingine ya kujisaidia, na madhara yake tunayafahamu. Madhara mojawapo ni kwamba aidha atapata watoto wengine ambao sio wa ile ndoa, lakini madhara mengine atarudi baada ya ile miaka 2 atamletea mama zawadi nyingine ambayo tunasema ni magonjwa yatokana na kujamiana, ikiwemo ni ukimwi, magonjwa ya kaswende, gonorea na kadhalika. Njia za kudumu, kuna kufunga kizazi baba au kufunga kizazi mama. Hiyo njia akishafunga ina maana kwamba hatapata tena mtoto maishani mwake. Lakini njia ya pili ni njia za muda mrefu, ambapo hizo njia ni zipi? Kuna kutumia kitanzi wanaita lupu. Kuna kutumia vipandikizi wanaviita vijiti. Kuna vipandikizi ya miaka 3 na miaka 5, na hivyo vipandikizi vinaweka kwenye mkono. Kuna njia hii ya kitanzi ni miaka 12, lakini hawa kina mama kama atatumia hizo njia ana uwezo wa kuzitoa wakati wowote ule anavyohitaji mtoto. Lakini njia za muda mfupi zipo kwa kina mama waliojifungua. Kuna vidonge vile vya kumeza vya miezi 6, mama anameza kila siku. Lakini kuna njia nyingine, kondomu ya kiume au kondomu ya kike, nazo ni nzuri pia, wote anaweza akatumia.
Na njia ya kunyonyesha, mama anaweza akanyonyesha kwa muda wa miezi 6 mtoto wake bila kumpa kitu chochote, hata maji. Hii itamsaidia kwenye uzazi wa mpango, pia malezi na makuzi ya mtoto atakuwa na afya njema, pia na mama atakuwa na afya njema, pia atamleta baba karibu, kwa sababu bado baba atamhitaji, atapata huduma yake, mtoto atamhitaji, atapata huduma yake. Lakini kuna hizi njia nyingine ambazo huyu mama baada ya miezi 6 ile anaweza akatumia njia nyingine. Kuna vidonge vile vya kumeza pia ambavyo vipo tofauti na vile vya mwanzo kwa mama anayenyonyesha, lakini pia anaweza akapata na sindano ambayo itamsaidia huyu mama baada ya kumaliza miezi 6 mtoto baada ya kuzaliwa. Hizo ndio njia muhimu kwa huyu mama anaweza akatumia na zikamsaidia sana katika kupanga uzazi.